Ujumbe wa msikilizaji ameandika tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu. Anaitwa Priska Mgeta kutoka Jimbo Katoliki la Bunda, kigango cha Mtakatifu Veronika. Kwa nini Yesu akiwa msalabani alimwambia Yohane mtazame mama yako, na akamwambia mama yake mtazame Yohane mwanao? Alikuwa anamaanisha nini na kwa nini alimchagua Yohane?
Pale ukitazama maneno halisi katika lugha ya tafsiri nyingine alimaanisha tazama, huyu ndiye mwana wako. Yani behold your child, mtazame mwana wako. Yani huyu mchukue kama mwana wako, huyu mchukue kama mama yako. Yani alikuwa anakabidhi Mama Maria kwa Yohana. Na wakasema kweli tangu siku hiyo Yohana akamchukua Maria kwenye nyumba yake. Ndio sababu tunasema alikuwa anakaa Efeso na Mama Maria akakaa pale Efeso, akamchukua yule Mama Maria. Na alimchagua Yohana kwa sababu Yohana ndiye alikuwa karibu sana na Yesu kuliko wote. Alafu ndiye aliyefika mpaka msalabani. Msalabani alikuwepo Yohana tu, hakuwepo mwingine katika mitume wake. Alikuwepo Yohana tu, na huyo wakati anakufa ndiye akamkabidhi mama yake. Na kupitia kwake akamkabidhi kwetu sote, kama Mama Maria alivyoonyesha kwamba mimi huyu ni mama ni huyu, lakini na ninyi nyote. Na ndio sababu hata mitume wengine wote walikuwa ni watoto wake. Tunaona siku ya Pentekoste Mama Maria alikuwa pamoja nao akiwatia moyo. Akiwatia moyo walipokuwa waoga sana wamejifungia. Mama Maria ndiye alikuwa pale pamoja nao.